Amina mtumishi, tunaendelea katika ushuhuda. Yule dada alikuwa mwombaji kama wewe. Yule dada alikuwa anasoma neno la Mungu. Yule dada alikuwa ni chachu ya mimi kumtafuta Mungu. Lakini leo amerudi duniani. Ajabu ilinishangaza nilipomuona status ameposti amevaa kaptula. Nilichoka. Mtu aliyekuwa anavaa gauni refu mpaka chini, leo amevaa kaptula, amepaka lipstick. Nikikuonyesha picha inasikitisha, inasikitisha, inahuzunisha namna alivyo sasa. Nasikia huzuni ndani, nasikia kuugua, najiuliza, kumbe roho ya uasi inaweza ikambadilisha mtu kiasi hiki. Roho hii ya uasi, Mungu akaniambia, inakaa ndani ya mtu, anaweza asijijue kabisa kama anayo. Akaniambia inaonekana tu pa saa amefanya tukio. Ndio leo nashangaa mtu amemuua mwenzake ghafla. Unajiuliza, mbona tulikuwa tunaongea naye sasa hivi vizuri tu, imekuwaje amemuua? Imekuwaje huyu mtu amejiua? Kuna roho ya uasi ilikuwa ndani, ila mlikuwa muioni. Unashangaa mtu kaenda kabaka mbaba mtu mzima, kambaka mtoto wake au mtoto mdogo. Unashangaa mtoto amelawitiwa na nani? Na mzazi wake au na jirani yako ambaye unamhesabu kama ni mzee wa heshima, mnaheshimiana naye, lakini kamlawiti mtoto wa miaka 4, miaka 2, na siku zote hujawahi kumuona. Ni nini? Roho ya uasi ilikuwepo ndani. Unashangaa mtu kaua mtu. Bwana aliniambia hii roho ya uasi inatenda kazi. Kanipa ili andiko Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Nakwenda kulisoma katika jina la Yesu Kristo. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Roho ya uasi hivi sasa inatenda kazi. Ndio leo nashangaa mtu amefanya kitu cha ajabu, lakini siku zote ulikuwepo naye. Unajiuliza, mbona fulani alikuwa mstaarabu? Mbona fulani alikuwa anaomba sana? Mbona fulani alikuwa anamtumikia Mungu sana? Kumbe ni roho ya uasi ilikuwepo ndani, imejificha. Inajificha kwa siri sana. Huwa inaonekana tu saa tukio lake la uasi limetokea ndio unaona. Kwa tunaweza tukakuona wewe unaomba sana, unasoma neno sana, unafundisha sana, unahubiri Injili, lakini ndani umebeba uasi. Saa uasi utakapojidhihirisha wazi, ndio kila mtu huwa anashangaa, anapigwa butwaa. Na ndivyo ilivyo leo. Tutaonekana wote tuna safari ya kwenda mbinguni. Wengine hata yamkini ni wateule. Roho ya uasi itawapeleka jehanamu ya moto wasipoishughulikia. Tunajiona leo kwamba haiangalii utumishi ulionao, Haiangalii wokovu umeokoka miaka mingapi. Haiangalii cheo ulicho nacho. Haiangalii nafasi ulionayo. Haiangalii uombaji wako. Usipoishughulikia roho ya uasi, utakuja kumwasi Mungu. Ndio hao leo watapokea ile chapa ya mnyama, watamwasi Mungu. Lakini mwanzo tulikuwa tunawaona wazuri, lakini wakati ukifika, usipoikagua ndugu yangu, kamwambia Mungu, kagua ndani kama kuna roho ya uasi ambayo itasababisha ni kuasi nikakosa mbingu, Mungu iondoe. Anza kuomba leo. Usisubiri kuombewa na mchungaji wala mtume wala nabii wala muombaji. Simama mwenyewe kwa miguu yako, muombe Mungu, mwite Mungu maadamu anapatikana. Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7 na wa 8. Mungu anapatikana, tumuite. Mwite akuonyeshe mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mambo makubwa na magumu usiyojua ni yapi? Hiyo roho ya uasi iko ndani, ili usije kuwa kama yule dada aliyemwasi Mungu. Alianza vizuri na Mungu, sasa amemwasi Mungu. Ninaomba tu neema arudi abadilike. Kama atanisikia na ataona, anajifahamu. Mungu hajanipa neema na kibali cha kuionyesha picha yake sasa alivyo. Nikikuonyesha utasikitika. Roho ya uasi ina tabia ya kumfariji mtu. Usije ukawa kama yule mtumishi, yule nabii, yule dada. Unaweza ukajitetea leo ukasema, mimi siwezi kumwasi Mungu, naomba, sijui nasoma neno, hii inaweza ikakaa wapi roho ya uasi ndani yangu? Angalia usije ukawa kama Petro. Petro alikuwa anamwambia huwezi kunifuata, usije huku. Aliambiwa na nani? Na Yesu. Huwezi kunifuata, usije huku. Lakini Petro akasema mimi sitafuatana na wewe, sitakuacha. Akaambiwa wengine mtachukizwa kwa jina langu, kwa ajili yangu, mtachukizwa kwa ajili yangu. Akasema mimi sitachukizwa kwa ajili yako. Akamwambia kabla jogoo halijawika utanikana mara 3. Alikuwa anamaanisha nini? Roho ya uasi. Petro alitakiwa ajikane nafsi yake ndipo aweze kumfuata Bwana. Alikuwa hajajikana. Mpendwa, usipojikana nafsi yako. Unajua wengi wanasemaga tujikane nafsi tumfuate Yesu. Kujikana nafsi ni kumwambia Mungu achunguze ndani. Kama kuna njia iletayo majuto, kama kuna roho ya uasi itakuja kumwasi Bwana, basi aiondoe. Ni Mungu pekee ndiye anayechunguza mioyo ya wanadamu. Akiona iko njia iletayo majuto na kuomba kwako kwa bidii, kumtafuta Mungu kwa bidii, ndiko na kumwambia Mungu nifunulie kipi kitanisababisha nikose mbingu. Unajua watu wamekaa wanasubiria mafunuo na maono, wanasubiria shuhuda. Hana muda wa kujiuliza hivi utajitetea nini mpendwa? Tunaenda nyakati za mwisho, tupo siku za mwisho, tupo nyakati za mwisho. Ukiwa unaelekea jehanamu ya moto, utajitetea nini? Simama leo, mwambie Mungu, nini kitasababisha nikose ufalme wako, nishindwe kuona uzima wa milele? Nijulishe na uniwezeshe kutengeneza. Unajua unaweza ukajulishwa na ukashindwa kutengeneza. Kutengeneza pia ni neema. Kujikana pia inahitaji neema. Kujikana nafsi yako sio kitu chepesi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani ni sawa na mtu anakuambia wewe ni mwizi, alafu ukijiangalia unasema mbona mimi sio mwizi? Unaambiwa wewe ni mwizi, Mungu anakuambia wewe ni mwizi, unasema mimi mbona sio mwizi? Sio mwizi kabisa, mbona sijawahi kuiba? Na kule ukiangalia damu na nyama hujawahi kuiba. Kumbe Mungu anaangalia iko dhambi na kuotea malangoni ya wizi, utakuja kuiba. Ndio wapendwa wa leo hawataki kujikana nafsi, hawataki kumwambia Mungu shughulika na roho ya uasi ndani. Wako tu wanasubiri fulani amefunuliwa nini kuhusu mimi, au amefunuliwa nini ni kitakatifu, maono gani? Ndugu yangu, utasubiria mafunuo na maono, lakini kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Usipochagua uzima kwenda katika njia ya uzima, maamuzi unao mwenyewe. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 11 mpaka 20. Tumepewa kuchagua uzima na mauti. Una nafasi ya kuchagua uzima au mauti. Sasa sio kuchaguliwa na fulani aje akwambie hiki sio. Ni wewe kuingia magotini kumuuliza Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kazi kwako. Angalia usije ukawa kama yule dada ukamwasi Mungu. Mpendwa, ipo jehanamu ya moto. Wengi wanachukulia mzaha, wengi wanachukulia utani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengi wanachukulia mzaha katika neno la Mungu. Petro alikuwa anaambiwa uwezi, akabisha. Na kuna wengine hata hiki ninachozungumza watabisha. Lakini saa unaelekea jehanamu ya moto utayakumbuka haya maneno nimekwambia leo. Kuna watu Wakristo wengi ni wajuaji. Wakristo wengi ni wajuaji. Ukimwambia hiki anakwambia mimi najua. Kumbe Mungu anasema analituma neno lake ili kutoe katika maangamizi. Amekuona unaangamia, unapotea. Kwa sababu ya ujuaji wako utapotea. Yamkini yule dada aliwahi kuambiwa akapuuza, hakujua, siwezi kujua. Namuomba Mungu amsaidie mpaka leo, amrudie Mungu. Neema ya Yesu na rehema za Mungu ziwe juu yake. Nimemuhifadhi kwa jina. Naomba Mungu, na siku akibadilika nitawashuhudia na nitamwomba aje ashuhudie kabisa. Ila naomba rehema za Mungu, Mungu anisikie. Najisikia vibaya ninavyomuona, maana ni mtu nilimuona, ni mtu ambaye alikuwa akimpenda Mungu, lakini roho ya uasi imemrudisha nyuma. Sikujua kama ni roho ya uasi. Inauma, inauma mpendwa, kwa mtu unayemjua, kwa mtu ambaye alikuwa sababu ya wewe kubadilika. Inauma mpendwa, nikwambie jambo lingine, hiyo ni roho ya uasi. Naomba nikuelezee yale Mungu ambayo alikuwa ananisemesha kuhusiana na roho ya uasi. Roho ya uasi huwa ina tabia ya kukaa ndani ya mtu bila yeye mtu kujua. Inaanza kutenda kazi kwa siri. Yaani inaweza ikawa inakuhubiria kitu kwa siri sana usijue. Inakuwa inatenda kazi kimya kimya. Utakuwa kuna vitu vichembechembe kidogo Ina stop, yani haiji kwa haraka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini pia hii roho ya uasi inaweza kukaa kwa mtu ndani ya muda mrefu, hata miaka 50, miaka 20 imo, na akawa anamtumikia Mungu, akaonekana anampenda, anafanya kama huyo dada alivyofanya bila yeye kujua. Ila tu inaweza kugundulika pale ambapo Roho Mtakatifu anaingilia kati kufunua. Kwa hiyo kama iko ndani yako, ndio wale ambao leo unashangaa ameacha mapambo afu anajikuta ameyatamani. Ameacha nguo za kuwakawaka za kubanabana, leo anarudia tena anaanza kuzivaa. Ameacha kusuka, anarudia tena kusuka. Ameacha pombe, anarudi kwenye pombe. Hiyo ni roho ya uasi inamrudisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ila ilianza taratibu, ikaanza kumweka na watu ambao wa pombe taratibu, kidogo kidogo, akasema mimi sinywi, nakaa. Baada ya muda amekunywa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani huwa inamvuta mtu taratibu, inatenda kazi kwa siri yeye bila kujua. Mimi sisengenyi, baada ya muda ameanza kusengenya, anakuwa ni mtu wa masengenyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kwa nini inakuwa inamwangamiza mtu taratibu? Huwa haifanyi haraka, inasubiri anguko. Ndio leo tuna watu tutaona wengi sana wanahubiri, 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 lakini watakuwa na mwisho mbaya kama hawajaishughulikia roho ya uasi. Tutaona watu wengi leo wateule watabadilika, wataacha mapambo, wataacha nini, lakini baadaye watamaliza vibaya. Itafika chapa watapigwa, nipige. Alafu mbaya zaidi watu wameandaliwa kunyakuliwa wakati ziki kuu inakuja. Ziki kuu inakuja. Ina ni hatari. Watu hawana fellowship na Roho Mtakatifu. Wako na fellowship na watumishi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si vibaya kuwa na mahusiano na mtumishi wa Mungu, lakini jitahidi uwe na fellowship zaidi na Roho Mtakatifu, maana yeye ndio anayekutia katika kweli yote. Mtumishi anatumiwa kwa muda ambao Mungu amekusudia mtumie kwa wakati huo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hii roho ya uasi inaweza tu kufunuliwa na Roho Mtakatifu, au inaweza kujidhihirisha yenyewe saa hiyo mtu amefanya kitu kiovu ikaonekana pap mara moja. Inaonekana pap, inatokea. Ndio unaanza kushtuka, mbona amefanya hiki? Lakini pia roho ya uasi ina tabia moja. Naweza nikawa na kuhubiria utakatifu na kuhubiria kitu fulani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ukirudi katika mazingira yako binafsi inaanza kukuhubiria. Huyu alikuwa anasema hivi, amekosea. Mbona andiko hili linasema hivi? Yaani inaanza kupingana ndani kwa ndani. Pasipo usipoigundua unajikuta umemkufuru Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na neno la Mungu ili ulielewe inahitaji Roho Mtakatifu. Wewe hata kama umesoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, sio kwamba umelielewa. Kama umesoma katika mwili. Yaani ili ulielewe neno la Mungu unatakiwa usome katika roho. Kwa hiyo kuna watu wanakuambia mimi nimeshasoma Biblia yote, nishamaliza, ishakuwa ABCD. Akikutana na kitu hataki kujipa nafasi ya kumsikiliza Mungu. Kumbe ni roho ya uasi inamhubiria ndani, yeye hajui, inampeleka jehanamu taratibu. Utakutana na hao watu ni wabishi. Ukimwambia neno alafu ukimuuliza swali jingine ana majibu. Asilimia kubwa ya watu wanakuwaga wabishi sana kwa upande wa neno la Mungu. Wale wenye roho ya uasi ambao inawapinga kwenye eneo la neno la Mungu. Atakwambia mimi nimesoma Biblia yote mwanzo mpaka Ufunuo. Yaani hicho ndo anachojivunia. Kusoma kwako Biblia mwanzo hadi Ufunuo haimaanishi utaiona mbingu. Kama usiposhughulikia roho ya uasi, bado jehanamu ya moto. Kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi na wanyenyekevu wainua. Mtu mnyenyekevu huwezi ukamkuta anabishana. Akisikia kitu, unajua unaweza ukawa unaelewa kitu kwa namna hii.
Mungu akamtumia mtu akajua kabisa huyu anaelewa hiki, atapotezwa na shetani au ataenda kuanguka, ataelekea jehanamu. Atamtuma mtu aje akutoe katika maangamizi. Analituma neno, analiweka ndani ya yule mtu, anakuja yule mtu anakuambia kwamba kuna 1 2 3. Wewe unasema hapana, najua ni hivi. Hebu umerudi chini ukamuuliza Mungu, msikilize tu. Ukimaliza ondoka, piga magoti, usiseme yes or no, rudi magotini, mwambie Mungu, mimi nilikuwa naelewa hivi, lakini kuna mtu huyu hapa ameniambia hivi, kipi ni kweli? Mungu afichagi, yeye ndo anayetutia katika kweli yote. Yohana 16:13. Kwa nini ubishane? Kwa nini ushindane? Eti kisa umesoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo? Nani alikuambia kusoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo kwamba wewe tayari ndio umeshaweza, unaenda mbinguni? Unaweza ukasoma na ukabaki na ubishi wako ukabaki, kwa sababu hizi ni nyakati za mwisho. Kuna mafundisho ya mashetani na hii roho ya uasi inatenda kazi. Si nimewasomea Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Kuasi kunatenda kazi kwa nini? Kwa siri. Mmenielewa? Nimewasomea andiko, neno la uzima. Kwa hiyo roho ya uasi inatenda kazi kwa siri. Tusipoishughulikia, mpendwa, usiwe mbishi. Ukikutana na kitu alafu ulikuwa unakielewa hivi na yule amekwambia kitu ambacho unaona mbona ameniambia hivi alafu mimi naelewa hivi, ingia magotini. Mungu atakuonyesha kipi ni nuru, kipi ni giza. Nuru yang'aa gizani, kilicho nuru kitaonekana. Kwa nini? Nitakwambia. Watu wengi sana kupitia roho ya uasi watarudi nyuma, alafu wanalinga, nimesoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo. Nakwambia utaisoma mpaka mwanzo mpaka Ufunuo. Kama hujaisoma katika roho ya namna ya moto, roho ya uasi itakudanganya. Mwingine atakuletea kifungu cha Biblia, atakwambia hapa imeandikwa hivi. Kumbe Mungu hakuwa anamaanisha hicho, alikuwa anamaanisha hiki, alafu yeye amekisoma exactly. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hili neno la Mungu unatakiwa ulisome katika roho, ndipo utalielewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wote tunafunuliwa kwa sehemu. Leo mimi nitaelewa hapa kwa sehemu, kesho fulani atafunuliwa kwa sehemu hapa. Kwa usije ukaniambia wewe ndio unajua mwanzo mpaka mwisho. Kuna wengine hapa nitafundisha, watasema huyu ananiambia nini? Ni kama kuna mtu mmoja alitumiwa clip ambayo nafundisha, katumiwa somo, akasema huyu ni mwanamke anafundisha, sisikilizi. Akatukana, akasema hii takataka. Mungu wa mbinguni akamsikia. Yule mtu akuchukua masaa chini kafa, kwa sababu si mimi nanena, ni Roho wa Bwana ananena, kanituma nikwambie. Akaita takataka. Yeye aliita takataka akijua ni mimi. Yule mtu hakuchukua hata wiki, kafa. Pum. Alisema usiniletee takataka. Yule mtu ambaye tukio limtokea alikuja kunishuhudia. Niliogopa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu anayefundisha ni Roho wa Bwana, ndiye mwalimu, na yeye anamtumia yule apendaye sawa sawa na neno lake, maana tuko chini ya neema ya Yesu Kristo. Uzuri sikujituma mimi, Na hata nilikataa kufundisha, lakini Mungu alitaka nifundishe. Watu wengi walikuwa wakiniambia fungua kanisa, sijui fungua kanisa. Nikamwambia mimi sijaambiwa hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi nasikiliza Mungu anasema nini, sisikilizi fulani anasema nini. Nasikiliza Roho wa Mungu ananiambia nini, maana yeye ndio aliyeniita. Kwa hiyo ukinitukana, ukinisema, ukifanya chochote, sipo, sio mimi. Utajuana na aliyenituma, Yesu Kristo aliye hai. Ukiniziaki, si mimi, utajuana na aliyenituma. Ni kama yule aliyeniita takataka akafa. Na kuna ndugu yangu hivyo hivyo aliwahi kufanya tukio, Mungu akamtandika. Nafahamu. Alafu sasa hiyo anampiga, sikujua. Mimi sikuwa najitambua. Nilikuja kujua baadaye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo nitafikisha ujumbe, sitaacha. Kile Mungu ataniambia ni nene ndio nitakachonena. Mwenye sikio na usikie. Amina. Nitakwenda kushuhudia ushuhuda mwingine.